بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله الكريم tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Riyadhus Salihin للإمام النووي رحمه الله تعالى. Jana tulianza kusoma babu fil amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, mlango katika kuamrisha jema na kukataza ovu. Tukazisoma dalili katika kitabu cha Allah, yani Qur'an, alizozileta al-Imam an-Nawawi katika kulithibitisha hilo jambo la kuamrisha jema, vile vile kukataza ovu. Leo insha Allah tutaanza kuzisoma ahadith zinazozungumzia suala hilo la kuamrisha jema na kukataza ovu. Aliposema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa amma al-ahadithu, amma ahadith zinazohimiza na kuamrisha suala la kuamrisha jema na kukataza ovu. Hadithi ya kwanza akasema, fal awwalu, basi hadithi ya kwanza, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، يبكيوا kutoka kwa sahabi jalil Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, man raa minkum munkara, mwenye kuona miongoni mwenu au katika ninyi ovu, jambo baya. Man raa minkum munkara, mwenye kuona miongoni mwenu munkar, jambo baya, jambo ovu, falyughayyirhu biyadihi, basi na aliondoshe au ondoshe uovu huo kwa mkono wake. Falyughayyirhu biyadihi, basi na auondoe uovu huo kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fabilisanihi, na ikiwa hawezi basi kwa ulimi wake, kwa njia ya kusema, kunasihi. Fa in lam yastati fabilisanihi, basi ikiwa hawezi kuondoa munkar kwa mkono wake, yani kwa kutumia nguvu, ikiwa hawezi hivyo, basi aondoe kwa ulimi wake, kwa maana ya kusema, kunasihi. Fa in lam yastati fa biqalbihi, na ikiwa hawezi kuondosha huo munkar kwa ulimi wake kwa njia ya nasaha na kusema, fa biqalbihi, basi kwa moyo wake, aondoe kwa moyo wake, kwa maana kuchukia. Fa in lam yastati fa biqalbihi, Na ikiwa hawezi kuondoa munkar kwa kusema, basi kwa moyo wake, kwa maana ya kuchukia. Ameshindwa kuondoa kwa mkono wake kwa kutumia nguvu, hawezi. Ameshindwa pia kuondoa munkar kwa kusema au kunasihi, pia hawezi. Basi sasa afike hatua achukie basi. Wadhalika adhafu al-iman, na uko kuchukia ni imani dhaifu. Wadhalika, nako huko kuchukia, adhafu al-iman, ni imani dhaifu. Kwa maana unaweza basi pambana uondoe uovu huo kwa nguvu, lakini si kila uovu na si kwa kila mtu anaweza kaondoa uovu kutumia nguvu. Wanachuoni wanatofautisha. Ikiwa wewe ni mtawala, unawatawalia watu mambo yao, basi unaweza kuondosha uovu kwa nguvu, kwa ile mamlaka ulionayo. Lakini pia wewe ni baba ndani ya nyumba yako, una wanao, pia unaweza kutumia nguvu nyumbani kwako, lakini si ukatumia nguvu barabarani huko kwa raia wa watu ukaanza kupambana wewe, anakwambia hili wewe sio hatua yako, sio mahala pake. Lakini kwa baba kwa watoto wake, na au mtawala kwa raia wake, ndiyo anaweza akaondoa munkari kwa kutumia nguvu. Sasa wewe itabakia kama sio baba kwa wanaye, kama sio mtawala kwa raia wake, wewe utabakia mlango wa nasaha, kupeleka nasaha, ima kwa kuandika, ima kwa kusema, kwa kunasihi. Na ukishindwa kabisa, basi usiridhie huo munkar, watakiwa uchukie kwa moyo wako. Na huko kuchukia ni udhaifu wa imani. Mtume alayhi salam anasema hivyo. Hiyo ni hadithi ya kwanza katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Ama hadithi ya pili, hadithi maarufu hiyo ya kwanza. Ama hadithi ya pili ni kama alivyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, athani ay al-hadith athani an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, yapokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud, Allah amuwie radhi. Ibn Mas'ud hapo ni Abdullah ibn Mas'ud, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sala na salama juu yake kasema. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasimulia kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummatihi au fi ummatin qabli, ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummatin qabli, hakuna nabii yoyote aliyetimilizwa na Allah kwa umma wowote au katika umma wowote kabla yangu. Ma min nabii, hakuna nabii yoyote, ba'athahu Allah fi ummati qabli, aliyetimilizwa na kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma wowote kabla yangu, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, isipokuwa nabii huyo anakuwa naye yeye katika umma wake wale watu hasa wenye mapenzi juu yao na wenye kushikamana na nabii wao.
Illa kana lahu, isipokuwa nabii huyo huwa na yeye, min ummatihi, katika ule umma wake, hawariyun, wale watu haswa wenye ukweli kwa nabii wao, wa ashabun, na huwa na marafiki na masahaba, yaakhudhuna bisunnatihi wa yaqtaduna biamrihi, wanashikamana na sunna za nabii wao, wanashikamana na sunna za nabii wao, wayaktaduna biamrihi, na wanaifanyia kazi amri yake, yani amri ya nabii wao. Wayaktaduna biamrihi, na wanafanyia kazi amri yake, yani amri ya nabii wao. Thumma innaha, hakika jambo lilivyo, takhluf min ba'dihim khulufun, huja baada ya hao watu wa karibu ya nabii, wale marafiki wa nabii, vipenzi wa nabii, baada yao wao wanakuja baada yao watu wengine, khulufun. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, kisha huja baada yao wao, yani baada ya wale watu wa karibu wa nabii, watu hasa wa nabii, wanakuja watu wengine, yaquluna ma la yaf'alun, wanayasema hao watu wengine yale wasiyoyafanya. Kisha huja baada ya hapo watu wengine, yaquluna ma la yaf'alun, wanasema yale wasiyoyafanya. Wayaf'aluna ma la yu'marun, na wanayafanya yale wasioamrishwa. Yani nabii wao kaamrisha kitu kingine na wao wanafanya kitu kingine. Wayaf'aluna ma la yu'marun, na wanayafanya yale wasioamrishwa. Faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'minun, basi atakayepambana nao kwa mkono wake, hao watu wengine watakaokuja baada ya wale watu haswa kwa nabii, wakayafanya yale mambo ambayo hawakuamrishwa mambo hayo. Faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'minun, basi atakayepambana nao kwa mkono wake basi yeye ni mu'min. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'minun, na mwenye kupambana nao kwa moyo wake, maana kuchukia, basi yeye huyo ni mu'min. Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'minun, na mwenye kupambana na wao kwa ulimi wake basi yeye ni mu'min. Ni sawa sawa na yale mambo yaliyotajwa katika hadithi ya kwanza. Hapa katika hadithi ya pili Mtume alayhi salam atuambie yale yale mambo matatu katika kuondoa munkar. Upambane kwa mkono wako, au upambane kwa moyo wako kwa maana kuchukia, au upambane kwa ulimi wako kwa maana ya kusema na kunasihi. Walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardalin, na hakuna baada ya hapo katika imani hata ile punje ndogo ya khardal, hakuna. Kwa maana umeona uovu au munkar, umeshindwa kuondosha kwa mkono wako, umeshindwa kuondoa uovu huo kwa ulimi wako kwa njia ya kusema, au umeshindwa kuondosha uovu huo kwa njia ya kuchukia. Mtume alayhi salamu anasema walaysa waraa dhalika min al-iman, na hakuna baada ya hapo katika imani habatu khardalin, hata ile punje ndogo kabisa ya khardal. Yani hakuna imani hata punje ndogo ya khardal. Yani ukishindwa yote haya, basi wewe imani yako ni dhaifu. Sasa haya katika mlango huu wa kuamrisha mema na kuyakataza maovu yatakiwa tuyatie akilini kuwa kweli wewe hujaweza kuondosha munkari kwa mkono wako kwa sababu uwezo huna, lakini je, unashindwa hata kusema na kunasihi? Yani uovu unafanyika, wewe hata kusema aya hujaweza kusema, basi hata kuchukia. Kinyume na hapo itakuwa hakuna imani hata ile punje ndogo ya khardal. Kwa maana yatakiwa mtu akiona uovu ameshindwa kabisa, basi hata ipitie kuchukia katika moyo wake na wala asiridhie katika hilo. Jalia ameshindwa kabisa, sio unaona uovu ndio kwanza wafurahia kama vijana wa kileo, ndio kwanza wanakusanyika kukimbilia katika sehemu ya jambo ovu kabisa, kwa maana kafurahi yeye mwenyewe, amependa hivyo inavyofanywa. Sasa hii ni hatari. Hadithi ya tatu katika mlango, hadithi ya tatu katika mlango ni hadithi ya Abi al-Walid Ubadah bin Samit. الحديث الثالث عن أبي الوليد عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال. حديث ya tatu ni hadithi ya Abi al-Walid صحابي Ubadah bin Samit, Allah amuiradhi, asema bayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala as-sam'i wat-ta'a, tulimfanyia bai'a ya utiifu Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya kusikiliza na kutii, yani kumsikiliza kiongozi na kumtii kiongozi. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walimuunga mkono Mtume alayhi salam ule mkono wa utiifu, wakamfanyia bai'a juu ya kumsikiliza, jambo la kumsikiliza kiongozi na kumtii kiongozi. Fil usri wal yusri, katika hali ngumu na katika wepesi, kwa maana watamtii na watamsikiliza. Katika hali ngumu, jalia wewe hakuna mali, hali imekuwa ngumu mitaani huko, basi mtamtii tu kiongozi wenu yote iwavyo. Wal yusr, na katika hali ya wepesi pia utamtii kiongozi wako. Wal manshatu wal makrah, vile vile katika hali ya kuwa tuna nguvu na shab, tuna nguvu katika kulifanya lile tuliloamrishwa, tutatii katika hali hiyo. Wal makrah, na vile vile katika hali ya karaha, twachukia kile alichotuamrisha, basi utamtii katika hali hiyo. Yani kiongozi akikuamrisha jambo, maadamu sio jambo la maasi, hata kama hupendi wewe, ile hawa yako haiendani na kile alichokuamrisha kiongozi, wachukia, waambiwa umtii hivyo hivyo maadamu sio maasi. Wa ala atharatin alaina, na vile vile juu ya kuwa wanajibinafsisha dhidi yetu sisi. Yani jalia kiongozi yeye zile mali zote za umma anakula peke yake, basi wewe utamtii na utamsikiliza. Wa ala atharatin alaina, na juu ya ubinafsi dhidi yetu, kwa maana kuna kiongozi ametawalishwa huyo, basi zile mali zote azifanya zake kuna familia yake, jalia hivi, basi ni lazima utamtii na utamsikiliza katika kile atakachokuamrisha, maadamu si katika maasi. Wala alla nunazi'a al-amra ahlahu, na ya kwamba tusimwezue kiongozi katika ule uongozi wake. Tulimuunga mkono Mtume alayhi salam, tukamfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallama ala alla nunazi'a al-amra ahlahu, ya kwamba tusimwezue na kumuondoa kiongozi katika ule uongozi wake, illa an tarau kufran bawaha, isipokuwa pale mtakapoona kufuru ya wazi. Sharti hizo ni marufuku, jambo halijuzu kumwezua kiongozi katika uongozi wake ila pale ninyi mtakapoona kufuru ya wazi kwa kiongozi huyo. Indakum min Allah ta'ala fihi burhanun, kufuru ambayo mna ninyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hoja ya wazi, dalili ya wazi kwamba hii ni kufuru. Hapo kuna mambo kama matatu manne hivi. Jambo la kwanza, illa antarau, pale mtakapoona, sio kudhani, yani muwe na yakini, sio kumdhania kiongozi huenda tarau ilmu yaqin, pale mtakapokuwa na ilmu ya yakini kabisa kuna kufuru. Jambo la pili hilo. Kwanza itangulie kujua hasa kwamba mna yakini na hicho mnachokijua, kuwa mmeona yakini kabisa kwamba kiongozi huyu ana kufuru. Jambo la pili hilo. Ikiwa ni fusuq, uovu tu, sio kufuru, yani jalia kiongozi kafanya uovu tu na wala sio kufuru, basi pia amruhusiwi kumtoa kiongozi katika uongozi wake. Ni lazima iwe kufuru ya wazi, yani huyo kiongozi amefanya kufuru. Ikiwa ni fusuq na maasiya mengine, basi amruhusiwi pia kumtoa kiongozi katika uongozi wake, kumwezua kiongozi. Tena likaya jambo jingine, bawaha ya wazi ile kufuru. Indakum min Allah ta'ala fihi burhan, kufuru ambayo mnayo ninyi hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya wazi kabisa kwamba hii ni kufuru, wala yasiwe maasiya wala isiwe fusuq. Wa ala an naqula bilhaq, vile vile tulimfanyia bai'a Mtume alayhi salam ya kusema haki, ya kwamba tutasema haki aina ma kunna, popote tuwapo. Yani masahaba wa Mtume alayhi salam walimfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba watasema haki popote wawapo. La nakhafu fillahi, hatuogopi kwa Allah subhanahu wa ta'ala laumata laim, lawama ya mwenye kulaumu, hatuogopi katika kusema haki, hatuogopi hilo, hatuchelei hilo, yani tutaisema haki popote tuwapo, popote tutakapokuwa, na wala hatuogopi kwa Allah subhanahu wa ta'ala lawama ya mwenye kulaumu. Qala muttafaqun alayhi. Almanshatu walmakrah, shika tafsiri baadhi ya maneno hapo, bifathi mimaihima, inasomwa hiyo kwa fatha mimu zote mbili hapo, almanshatu walmakrah, ay fi sahli wasabi, ay katika hali ya wepesi na katika hali ya uzito kabisa, ni lazima tumtii kiongozi. Yani hii story watu wa leo wanalalamika hali ngumu bwana, Mara nyingine wakaingia mitaani kwa lugha ya hali ngumu. Hilo jambo halijuzu.
Hata kuwe na hali ngumu ya kimaisha, ni wajibu kumtii kiongozi maadamu kile anachokiamrisha si katika maasi. Wal atharatu al-ikhtisasu bil mushtarak. Al-athara, shaka tafsiri hapo nasema ni kule kujifanyia khasa vile vitu vya jumla, vile vitu vya pamoja vile, mtu akajifanyia khasa, yani kwa maana amebinafsisha yeye, akatumia mali ya umma kiongozi huyo kwa ajili ya mambo yake binafsi. Yani hata ikiwa hivyo, wewe watakiwa umtii kiongozi wako. Qala wa qad sabaqa bayanuha, hiyo imetangulia ubainifu wake. Bawahan, kalima bawaha shaka nasema bifathi alba'i almuwahhada ba'daha wawun thumma alif thumma ha muhmala ay dhahiran la yahtamilu ta'wila. Kalima bawaha, shekha atufundisha namna ya kusoma hapo. Linasomwa kalima hiyo ba ikiwa na fathi na baada yake ni wawu, kisha alif bawa, kisha ha muhmala. Shekha anasema maana yake dhahira, yani wazi kabisa, la yahtamilu ta'wila, hakuna ihtimal, hakuna namna ya kuleta ta'wil, kwa maana kufuru hiyo iwe ya wazi, hakuna ta'wili ndani yake kwamba huenda amefanya kufuru ya wazi. Hapo ndipo tuambiwa sasa unaweza ukamuondoa kiongozi madarakani. Tena ulama wanaongeza, baada ya kuyaona haya yote haya kwa kiongozi, watakiwa wewe au ninyi muwe muna yakini kwamba nguvu tuliyonayo tunaweza kumuondoa kiongozi, ndio mumuondoe. Sasa ikiwa mmeyaona haya kwa kiongozi, alafu nguvu mlionayo ni ndogo, mwambiwa msubiri pia, kwa sababu madhara katika hilo ni makubwa zaidi. Yani jalia wewe huna nguvu ya kumuondoa kiongozi, yeye ana nguvu, alafu mwaingie mtaani na mawe, inasaidia nini? Si mwaenda kujiua hivyo? Kwa sababu kiongozi aamrisha tu, ana zile dababat, vifaru na mfano wake, silaha za moto, aamrisha tu ua, alafu wewe mwenzangu mimi unajiwe. Yani kweli umeona haya yote yaliyotajwa katika hadithi, lakini huna nguvu. Yani ukifanya mukarana baina ya nguvu yenu na nguvu ya kiongozi tofauti, basi mwambiwa hapo subiri, kwa sababu madhara yake ni makubwa mno zaidi. Haya maneno yakizungumzwa yanaendana na uhalisia, au sio? Yani kana kwamba hizi hadithi tunazosoma hizi kana kwamba ni wakati munasibu kabisa, kwa sababu wako watu wanayafanya haya, alafu ukiangalia nguvu zao walizonazo na nguvu ya dola ni tofauti, alafu wajitia kichwa ngumu hivyo hivyo wanaenda. Natija katika haya ni madhara. Kama hamna nguvu ya kumuondoa kiongozi pamoja na kutimia haya yaliyotajwa katika hadithi, basi muambiwa msubiri. Sasa ndo pale wasema tumeshindwa kusubiri. Sasa umeshindwa kusubiri ndio enda kujiua. Maana ukijipeleka na huna nguvu ya kumuondoa na kuua. Sasa kipi bora, ukafe au usubiri katika hali ngumu ulionayo? Lakini kwa sababu watu hawapimi maslaha na mafsada katika haya, ndio pale wanajiamua kujifanyia mambo ambayo hayafai.